Maisha yangu yanakuwaje? Sielewi mimi. Kwa nini serikali inafanya vitu vya hivi kwa watu? Maisha gani haya? Anaishi tofauti na hapa, ana amani kubwa kuliko mimi. Ana amani kuliko mimi. Naishi maisha ya uoga.
Awe amekufa awe mzima, mwanangu mimi nimuone.
Hali inazidi kuniwea ngumu kwa sababu ni donda ambalo halitibiki. Bora laiti ningemzika mwanangu, ningejua ni mipango ya Mwenyezi Mungu, ningekuwa nimesharizika, na kwa sababu hapo Mungu alituwekea sahau.
Na mpaka sasa hivi nikimwaza huyo mtoto natokwa machozi tu. Nashangaa sana, imeshanichukua muda lakini nimeshindwa kusahau. Ndiyo hatari kubwa ninayoiona.
Hawa ni baadhi ya Watanzania ambao wapendwa wao wametekwa na kupotezwa hapa nchini.
Naishi maisha ya uoga.
Kama mzazi nina donda kubwa ambayo nakuwa natonesha kila dakika.
Sijui nampataje, nimehangaika kila.
Yesu. Tanzania, Tanzania, Tanzania inalia. Tanzania inalia. Tanzania inalia. Afrika inalia. Mungu tusaidie Watanzania. Hatuna mahali pa kukimbilia. Hatuna mahali pa kukimbilia. Tusaidie Mungu. Tusaidie Mungu. Tunahitaji msaada wako. Tunahitaji msaada wako. Vilio kila kona, watu wanalia.
Idara ya malalamiko ya jeshi la polisi kulalamikia swala hili. Nao nikawapelekea barua. Nilipotoka hapo nikaenda kwa nani, kwa huyu nani huyu ambaye ni waziri wa mambo ya ndani ya nchi, anaitwaje? Masauni. Nikaenda mpaka kwenye ofisi yake, akaunda kikosi ambacho tukutane nacho. Tukakutana kule Kambarage Tower. Nikaenda nikawakuta, nikatoa maelezo yangu. Niliporudi tena kwa nani, niliporudi tena kwa huyu nani aliyekuwa IGP huyu nani, Sirro. Sirro akaniambia natuma kikosi kinakuja Mwanza. Akatuma baba mmoja anaitwa Kamishi na Ambika, Saleh Ambika, kaandika makaratasi yao, walienda jumla. Sikuona hatua yoyote iliyochukuliwa.
Utekaji, kupotea kwa watu, kutekwa kwa watu, mauaji ya watoto, watu wazima, vijana. E Mungu, Tanzania inalia. Tanzania tunahitaji msaada wako. Tanzania tunahitaji msaada wako, maana hatuna pa kukimbilia, hatuna pa kuelekea, hatuna mtu awaye yote wa kutusaidia Tanzania. Mambo yameharibika, mambo yameharibika. Tusiposema watatuteka tu, watatuua. Tukisema watatuteka, watatuua. Ni heri kufa kishujaa. Ni heri Tanzania iinuke na kupaza sauti. Tanzania ni wakati wa kupaza sauti. Tanzania ni wakati wa kuinuka na kupaza sauti. Uso wakati wa kukaa kimya tena. Mambo ama maji yako shingoni. Ni lazima tuseme, ni lazima tuzungumze. Tanzania tunalia. Tanzania damu, machozi ya damu yanamiminika. E Mungu, tunahitaji msaada wako. Tunaomba utunusuru na janga hili. Ni wewe tu ndo wa kutuokoa Bwana. Hatuna mtu wa kutuokoa, bali ni wewe Mungu uliye hai. Kwa mujibu wa maandiko katika kitabu cha Isaya 58, piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta.
Waambie watu makosa yao. Ni wakati wa kupaza sauti. Ni wakati wa kupaza sauti, tusiache. Watumishi wa Mungu, wachungaji, manabii na mitume, acheni kuomba sadaka. Acheni kutabiri kesho nzuri. Hakuna kesho nzuri. Haipo kesho nzuri kwa Watanzania. Hakuna kesho nzuri kwa Mtanzania. Haipo kesho nzuri. Mambo yameharibika. Mambo yamekuwa mabaya. Ni wakati wa kupaza sauti. Waambie watu waache ubaya. Waambie watu waache utekaji na mauaji. Waambie watu waache kuchukua viungo vya watu. Watoto wanauawa. Ni heri ijulikane amekufa kuliko kupotea. Na baki na sitofahamu, yuko hai amekufa. Heri ijulikane moja kafa. Lakini ninasema kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, wachungaji, watumishi wa Mungu, kama kweli mna nia njema na kondoo zenu, kama kweli mna nia njema na kesho nzuri, paza sauti, pazeni sauti, waambie watu waache uovu, waambie watu waache mauaji, waambie watu waache utekaji. Hatuna wa kutusaidia zaidi ya Mungu aliye hai. Hakuna wa kutukingia msiba zaidi ya Mungu. Tunahitaji msaada wa Mungu sasa. Tunahitaji Mungu aingilie kati swala hili. Tunahitaji Mungu ajulikane yuko Mungu mwenye nguvu zaidi ya wae yeyote yule katika nchi na dunia kwa ujumla. Rais hawezi kutusaidia, waziri hawezi kutusaidia, mbunge hawezi kutusaidia, mwenye cheo chochote hawezi kutusaidia, bali Mungu ndiye aliyeweka serikali ili ikawe msaada chini ya jua maduniani kwa ujumla. Lakini sasa yule aliyeweka serikali akatusaidie. Mungu katusaidie Tanzania. Mungu kasikie vilio vya watu wako. Mungu kasikie vilio vya watu wako. Hali ni mbaya sana. Hali ni mbaya sana. Hali ni mbaya sana. Hali ni mbaya sana. Mungu, tunahitaji msaada wako. Tunahitaji msaada wako. Tunahitaji msaada wako. Ingilia kati Jehova. Ingilia kati Mungu uliye hai. Tusaidie Bwana. Tusaidie Mungu. Wewe Mtanzania unayenisikiliza ama unayenitazama, sio wakati wa kukaa kimya tena. Ni wakati wa kupaza sauti yako. Ni wakati wa kukemea uovu na ubaya unaoendelea katika taifa hili. Ni wakati wa kuzungumza. Ukiendelea kukaa kimya, yataendelea ya mambo. Lakini jinsi unavyokemea, kuonya na kukaripia, ndivyo vile Mungu na yeye anapata nafasi na nguvu ya kuingilia kati. Maana hata Mungu alimuuliza Musa baada ya kufika na Wanaisraeli katika bahari ya Shamu, kuangalia nyuma majeshi ya Farao yanakuja kuangamiza na kuwaua. Kuangalia mbele kuna bahari, hawaoni njia ya kutokea. Walilia, walipaza sauti, wakalia sana. Musa aliomba msaada kwa Mungu. Mungu akamwambia, una nini? Nina fimbo. Itumie fimbo hiyo kuchapa katikati ya maji, ikapatikana njia. Je, wewe una nini Mtanzania? Una nini cha kumwambia Mungu fanya jambo? Ni sauti yako. Ni kuondoa uoga, ni kuondoa hofu. Paza sauti. Mwambie Mungu inatosha sasa. Utekaji, mauaji, uonevu inatosha. Ni wakati wa Mungu kuingilia kati. Mungu atusaidie sana. Mungu saidia taifa hili. Mungu saidia taifa hili. Mungu saidia taifa hili. Amen.
Lakini juu ya uhuru wa watu hatuwezi kubishana. Watu hawawezi kusema kwamba wana maendeleo na katika nchi yao hawawezi kutembea kwa uhuru. Wanaogopa, wanahofu, wanadhani asubuhi yoyote wakisikia mtu wakisikia mlangoni kwa anafikiri kaja mtu kuwapeleka kwenda kuwafunga. Na sasa nchi ya namna hiyo hawezi kusema ina maendeleo, nchi haina uhuru wa watu.